Asma, nataka tumalizie na wewe mtazamo wako kwa biti hii ya Trump. Maana mimi kikweli nishamzoea, anasema hivi, kesho akutana na Putin anaongea vingine.
Yeah, of course Trump ana character ya kigeugeu kama kawaida, huwa anaicenter kila kitu around yeye. Kama hapo umemsikia amesema hivi sio vita vyangu, ni vita vya Biden na Zelensky.
Mimi nasaidia tu viishi.
Hapa hapo sijui Zelensky ashamtibua hapa, yani kwa sababu pia hapo ni dongo kwa Zelensky. Hiyo. Cha pili ni swala la mafuta. Yaani huu ni ushahidi tosha wa kuonesha double standard za Ulaya kwamba hata Trump mwenyewe anaambia nyinyi mnaendelea kununua mafuta huko alafu mnataka vita viishi. Maana yake ni nini? Wao wanaendelea kununua mafuta alafu anampiga biti Muhindi au Mchina asinunue mafuta kwa Mrusi. Oh, wanatuzuia sisi Afrika na sisi tusinunue mafuta kwa Mrusi. Maana tunaweza tukapata mafuta bei cheki nyama. Kwa hiyo inaonyesha double standard, inathibitisha kwamba wao bado wananunua mafuta kwa Mrusi. Lakini ndo tulichokiongea last week kwamba kilichotokea Beijing inaonyesha kwamba dunia sasa hivi ni kubwa kuliko Marekani na NATO na Ulaya. Kuna dunia nje ya hao, kwamba hata wakiweka vikwazo, hata wakifanya nini, watu washa adapt, washatengeneza mifumo mingine nje ya mfumo huo, na ndio tuliona marais almost 62 waliokuwepo China pale walienda wakahudhuria. Alafu mbaya zaidi ni kwamba uchumi unaokua zaidi Asia ambao ni India umesogezwa na uchumi namba 1 Asia ambao ni China. Na by the way inasemekana Trump yuko njiani, kwamba yuko kwenye utaratibu wa kwenda kumtembelea Bwana Modi India, kwa sababu akimpoteza India watakuwa wamepata pigo kubwa sana. Kwa hiyo nadhani anaandaa safari ya kwenda kule kwa sababu ya kumitigate madhara ambayo ameyasababisha. Alafu sijui kwa nini hawajifunzi kwamba vikwazo sasa hivi havifanyi kazi. Sikamtishia Muhindi, Muhindi matokeo yake ka pull off, kaenda kwa Mchina na Mrusi. Matokeo yake yani kitendo kama ataenda Trump kwenda India kwa mkutano na Modi, ina maana yani kwa lugha nyingine imebidi apige magoti kwamba akubali kwamba akashindwa mpaka anaenda kwa Muhindi, ila tusubiri tuone. Alafu anawaambia NATO wamwekee vikwazo nani Mchina 50%. Hivi anaelewa wale wako kwenye hali mbaya kiasi gani? Ufaransa si tumeona sasa hivi kuna maandamano Ufaransa nzima, hapakaliki. Kwa sababu gani? Hali yao ya kiuchumi.
Uingereza.
Tumeona
Uingereza.
wamemtimua waziri mkuu wao ambaye walimtimua kwa sababu alikuja na mswada wa kutaka kupunguza matumizi ya serikali. Walitaka afute sherehe mbili za kitaifa kwa sababu tu ya kupunguza gharama hizo na vitu vingine ikiwepo kuongeza kodi na kupunguza matumizi. Wamemkataa na mwisho wa siku wamemfukuza. Ufaransa hapakaliki sasa hivi, yani ni majanga juu ya majanga. Alafu naambia wao wamewekea ushuru 50% Mchina ambaye ni trade partner wake. Sijui Trump anaelewa hali halisi ilivyo. Tumeongelea Ufaransa ambayo ni member wa NATO. Aya, tukiingia kwa Mjerumani, hali yake nayo mbaya, uchumi wake nao ni hovyo, hali sio nzuri. Then unataka kumpa tena mzigo mwingine, kwanza asinunue mafuta ya bei che ambayo anayapata yanamsaidia, alafu wakati huo huo amwekee vikwazo Mchina ambayo ni trade partner wake.
Mrusi.
Kama mnakumbuka, kuna kipindi wakati wa Biden viongozi wengi sana baada ya kuwa na sintofahamu kati ya Marekani na nadhani hicho ilikuwa ni kipindi cha mwisho mwisho kabla Trump hajaondoka, viongozi wengi sana wa Ulaya walienda kukutana na Xi Jinping China, wa Ujerumani, wa Italia, wa Uingereza na wengineo, kwa sababu waliona sasa huku ndo kimbilio letu kwa mbadala wa mfumo ambao tunaletewa na Marekani, kwa sababu wote pia ni watu ambao wanaambiwa na Marekani kulia kulia, kushoto kushoto. Haya, ukiingia Uingereza hali ndo hivyo hivyo, maandamano, hali ya kiuchumi ni mbaya, alafu unawaambia kwamba waekeni vikwazo kwanza kwa Mchina ambao wanapata bidhaa nyingi sana, wao hawana manufacturing capacity kama ya Mchina. Cha pili, waache kununua mafuta ya bei rahisi kutoka kwa Mrusi. Kwa hiyo ni kitu ambacho anawaambia ambacho ni impossible. Alafu ukiangalia what is the alternative? Alternative ni kwamba wao waende kununua mafuta kwa Marekani, ndio anachokitaka.
Ambayo they are paying almost 3 to 4 times gharama. Kama walikuwa wananunua lita moja kwa Mrusi kwa buku, huku watalipa 3,000 mpaka 4,000. Alafu kusafirisha kwa meli sio kama kusafirisha kwa pipe. Pipe ambazo zipo tangia enzi za Cold War, mfumo upo, yani wao wanajichotea tu mafuta na gesi hapo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anaongea havifanyiki kazi. Kwa hiyo ina expose cha kwanza kuonesha kwamba wao bado wananunua mafuta, na nchi zetu za Kiafrika mimi bado nawapigia makelele. Natamani atokee kiongozi ambaye ana msimamo, tuanze kununua mafuta kwa Mrusi kwa sababu tutapata kwa bei rahisi, tutapata mbolea kwa bei rahisi, tutapata vitu vingi kwa bei rahisi, kama vile Ulaya wanaendelea kununua kwa bei rahisi, kama vile Mchina anaendelea kununua kwa bei rahisi, kama vile Muhindi anaendelea kununua kwa bei rahisi. Hiyo ya kwanza. Ya pili, tumeona karakta ya Trump kwa mara nyingine amejivua kwamba yeye sio mhusika, yeye anasaidia na vita ni vya Biden na Zelensky, na kwamba kama hawako tayari wasimpotezee muda, ana mambo mengi tu ya msingi ya kuyafanya na hela za Marekani na vitu kama hivyo.
Yaani mtu mwenye hela bana atakunyanyasa tu kama hivyo kwamba mnapoteza hela yangu tu.
Aisema na kwa kweli wananyanyasi, yani unajua nimekaa nikaangalia kile kikao cha mwisho baada ya Trump kutoka Alaska akakutana nao, yani tuchukulie mtu umekaa hapa alafu wale wamepangwa hivi, yani ni udhalilishaji ambao unaonyesha kwamba wao wenyewe hawana jinsi, inabidi tu wakubaliane na uhalisia. Alafu naomba nikuoneshe double standard. Unaona issue ya Poland imeibua mtafaruku mkubwa sana UN na condemnation, lakini same thing
Wakuongezea waliitisha Security Council, ile baraza la usalama, walikuwa wanaongelea hii ya Qatar na hiyo
la dharura. Sasa fikiria same thing kama hicho hicho kimetokea Qatar, lakini huku haiongelewi na wanajaribu of course kuna watu wamepiga kura na vitu kama hivyo, lakini haijapewa uzito kama huu ambao kwanza in reality is a false flag kama alivyosema Ali, na akaongelea mtiririko mwingine wa false flag mwingine ikiwepo yale majengo ya EU na mengineo.
kubwa.
Ni wao wenyewe waliyapiga, ikiwepo interceptors zao pia zenyewe zilipiga. Kwa hiyo ni false flag ambazo zinatengenezwa kwa sababu ndo yale sasa wanao join dots kwamba kuna vita ambavyo vitakuja bado round 2. Juzi Israeli kaongeza missile defense system Cyprus ili kuendelea kwa sababu ya kujiandaa kwa mashambulizi ya Iran. Hivyo vita vinakuja, lakini inaonyesha kwamba by mwakani tutaingia kwenye vita vingine ambavyo vitakuwa vinato au EU au wana jina lao wanaita Coalition of the Willing, muunganiko wa wenye nia dhidi ya Ulaya, dhidi ya Urusi. Kwa hiyo hichi ndo kinachoendelea, tuendelee kujoin dots, tuombe Mungu, lakini kuna double standard ambazo zipo, kuna michezo ambayo ipo, Waarabu wanatafunwa kichwa mmoja baada ya mmoja. Yes.
Sawa. Sasa ilikuwa tuendelee lakini imeshakuwa ndefu, tutakuletea hii nyingine inayokuja tofauti na ile kubwa actually, separately pale muda ambapo tutakapokuwa tunaturuhusu. Tuziache hizi mbili kwa sababu zote ni mitifuano kwa kwenda mbele. Naamini kwamba utakuwa umepata mengi kupitia hapa. Niseme asante sana kwa kuwa nasi katika episode hii nyingine inakuja. DJ Sma pamoja na Ali Masubi, asante kwa kuwa nasi katika GPS. Kwa heri kwa sasa.